Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar na Mama Shadya Karume, wa Zanzibar na Mama Shadya Karume, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, na makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali mliopo hapa, ndugu wahadhiri na wafanyakazi wa SUZA, ndugu wahitimu na wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Pili, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi na jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kwa maandalizi mazuri ya mahafali haya ya 19. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha waalikwa nyote katika mahafali haya ya 19 ya chuo chetu kikuu. Natoa shukrani zangu kwa mahudhurio makubwa ya waalikwa kutoka taasisi za serikali, taasisi binafsi na wanajamii kwa kuungana na jumuiya ya chuo katika shughuli hii ya mahafali, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za maendeleo za chuo chetu katika kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali ambao leo tumekuja kushuhudia wakihitimu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, tukiwa katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha SUZA, tunajivunia mafanikio ambayo chuo hiki kinaendelea kuyapata kila mwaka, hususan ongezeko la wahitimu katika kozi zinazofundishwa na chuo hiki. Tumeelezwa kuwa kwa mwaka wa masomo 2022-2023 jumla ya wahitimu 2102 wanatarajiwa kutunukiwa shahada mbalimbali leo hii. Idadi hii ni sawa na ongezeko la 9% ikilinganishwa na idadi ya wahitimu 1913 wa mwaka jana. Napenda ni upongeze uongozi wa chuo, wahadhiri, wafanyakazi na uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa mafanikio ambayo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaendelea kuyapata katika kuandaa wataalamu na kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Sina shaka kwamba wahitimu hawa 2102 wameandaliwa vizuri sana. Chuo chetu kitaendelea kuwa bora kwa kuandaa vijana kwa umahiri na wenye weledi kitaaluma, wenye uzalendo na raia wema watakaotoa mchango muhimu katika sekta mbalimbali za maendeleo pamoja na kuhimili ushindani katika soko la ajira. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali zetu zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumejiandaa kuhakikisha kuwa vijana wote wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu wanapatiwa mikopo ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao. Nachukua fursa hii kuzipongeza bodi zetu za mikopo, yaani Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ya Zanzibar kwa kushirikiana na kuhakikisha vijana wote waliodahiliwa katika vyuo vikuu na wanaohitaji mikopo wanapatiwa mikopo hiyo. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, katika kutathmini maendeleo ya chuo chetu cha SUZA na kupongezeni kwa kuona umuhimu wa kuongeza wigo wa ushirikiano na taasisi za kiserikali pamoja na taasisi binafsi. Nafahamu kuwa SUZA imekuwa ikishiriki katika maonyesho, makongamano na warsha mbalimbali za kijamii na kitaaluma. Hatua hiyo ni muhimu kwani inatoa fursa za kujifunza, kuendeleza uhusiano mwema na kutoa faraja kwa wananchi wa Zanzibar kwa kuona Chuo Kikuu cha Taifa kinatoa mchango wake kwa jamii. Napenda nikuhimizeni kuendelea kutimiza wajibu wenu wa kufanya tafiti zenye lengo la kupata ufumbuzi wa changamoto zinazoikabili jamii na kutoa ushauri wa kitaalamu. Nimepata faraja kuona kuwa chuo kinaandaa maonyesho ya ubunifu. Mazingatio makubwa ya karne ya 21 ni kuhakikisha tunapata wahitimu wanaoweza kutumia elimu yao kufanya ubunifu na uvumbuzi utakaosaidia kutatua changamoto za jamii. Nimefurahi kwamba kuna vijana wabunifu wa hapa SUZA wenye kuwa na ubunifu kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii ya Zanzibar kwa ubunifu wa mifumo ya kidijitali. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, nafahamu kuwa pamoja na mafanikio ambayo chuo kinaendelea kuyapata katika kutekeleza majukumu yake, zipo changamoto zinazokikabili na kuathiri ufanisi. Miongoni mwao ni uhaba wa wataalamu na rasilimali watu kwa ujumla, pamoja na uhaba wa miundombinu ya majengo kwa ajili ya ofisi na maabara. Napata faraja kuona kuwa uongozi wa chuo unafanya jitihada katika kuzitatua changamoto zinazokikabili chuo. Na kupongezeni kwa kuwa na mpango mkuu wa upanuzi wa chuo. Mpango huu utakapokamilika utekelezaji wake utaondoa kabisa changamoto zilizopo za miundombinu pamoja na mahitaji mengine ambayo kwa sasa ni miongoni mwa changamoto. Aidha, kuhusu suala la rasilimali watu, napenda nikuhakikishieni kuwa serikali ina mpango wa kuongeza rasilimali watu katika taasisi za elimu ya juu ikijumuisha wahadhiri, wakutubi na wataalamu wa maabara kwa lengo la kukidhi mahitaji ya viwango vya ubora wa elimu kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, chuo chetu cha SUZA kimepata bahati ya kuwa miongoni mwa taasisi za elimu ya juu zinazonufaika na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, yaani Higher Education for Economic Transformation. Natumia fursa hii kuwataka muitumie fursa hiyo vizuri ili tukiongezee chuo chetu uwezo wa kuendesha programu zitakazokwenda sambamba na mahitaji ya soko na mahitaji ya jamii. Lazima tujipange kusomesha walimu na watendaji wetu kwa madhumuni ya kwenda na kasi ya mabadiliko ya mitaala ya kitaaluma. Nimepata taarifa kwamba mradi huu vile vile unahusisha na ujenzi wa miundombinu. Wito wangu, msimamie fedha hizo vizuri ili tupate thamani halisi ya fedha hizo na tuondokane na changamoto ya uhaba wa majengo katika chuo chetu. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda nichukue fursa hii kukupongezeni wahitimu nyote kwa kufikia malengo yenu katika elimu hadi leo tupo hapa kushuhudia mkihitimu na kupata shahada zenu. Kwa hakika hatua hii imewezekana kutokana na bidii na nidhamu mlioionyesha Kipindi chote mlichokuwa hapa chuoni. Ni vyema muone kuwa hii ni hatua moja ya mafanikio, ila bado mnayo kazi ya kujiendeleza kwa hatua zilizo mbele yenu. Nawasihi mkatumie vizuri taaluma mlizozipata chuoni kuchangia maendeleo ya nchi yetu na familia zenu. Aidha, wale wanaochuo ambao bado mnaendelea na masomo, ni vyema mkaiga mfano mizuri ya wahitimu hawa ili na nyinyi muweze kufanikiwa kama wao. Nachukua fursa hii kukupongezeni tena wahitimu nyote na hasa wanawake ambao kwa mara nyingine wametokea kuwa ndio wengi kuliko wanaume. Vile vile wahitimu wanawake ndio walioshika nafasi nyingi za juu katika
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.